Yes bana, sisi ni wakali wa update, tunakuletea zile update kali kuhusiana na yale matukio makali ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Pa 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 till day one, kusogezea zile zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Nyambele Bizman na kameka safi kabisa, lakini unaweza kuniita mkali wa update, kama imekaa kizazi kabisa. E bana, kumekuwa na debate kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na game la mziki wa Bongo Flava kwa sasa. Kuna watu ambao wanaamini kwamba ni kama vile mziki wa Bongo Flava umekufa, yani kimataifa umepoteana kabisa, hakuna zile shamra shamra ambazo tulikuwa tukizoea back in the days. Lakini kuna ambao wanaamini kwamba mziki bado unaendelea kuishi na wasanii wanafanya vizuri kabisa. That's why tunaona ngoma mpya zikiachiwa na wasanii kutokea kiwanda cha mziki wa Bongo Flava wakipresent vizuri kabisa kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Lakini kwa wale ambao wanazungumzia kwamba mziki umeshuka, wanastiki na ile hoja kwamba sasa hivi bwana, wasanii wetu imekuwa ni ngumu sana kuonekana kupitia majukwaa makubwa ya tuzo, nazungumzia kama BET, lakini pia MTV EMA, MTV Base, lakini bado tunasafa kuitafuta ile nafasi ya kuwa nominees kupitia tuzo kubwa duniani Grammy Awards, ambazo kwa namna moja ama nyingine wasanii kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava wameonekana akiwa wanazitamani kuwapo kupitia nominees, lakini wengi wakitamani day one kuweza kuchukua ile tuzo ya Grammy, moja kati ya tuzo ambayo ina sifa kubwa, lakini pia ina wasifu mkubwa sana kupitia career ya msanii. Sasa inakuwaje kuhusiana na ili hapa? Wengi wanakuja na hoja kwamba sasa hivi wasanii wetu wameshindwa kuonekana kupitia nominees, kupitia yale matuzo makubwa, lakini inaenda mbali zaidi na kudai kwamba sasa hivi bwana ni kama vile waandaaji wa zile tuzo kubwa, nazungumzia BET lakini pia MTV, ni kama vile wameupa kisogo mziki wa Bongo Flava na kuona kwamba jitihada za wasanii wa muziki wa Bongo Flava ni kama vile zimeishia njiani hivi, kwa sababu zamani alikuwa akionekana, lakini kwa sasa hivi ile numbers list imekuwa ni chache sana kuonekana kupitia hizi tuzo kubwa. Lakini good news kuhusiana na ili hapa ni kuhusiana na story ambayo ina trend kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba msanii kupitia kiwanda cha Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, kuwa amechaguliwa kuwania tuzo kubwa duniani, nazungumzia MTV Europe Music Awards ama MTV EMA kama inavyofahamika hivyo kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia jamaa amepata nafasi hiyo kupitia kipengele cha msanii bora kutoka Afrika, yani Best African Artist. Sasa kupitia taarifa hii hapa ambayo imepostiwa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram kupitia lebo ya WCB Wasafi, ambapo ilikuwa ukiwa inform mashabiki lakini pia wafuatiliaji wa mziki wa Diamond Platnumz kwamba tayari jamaa amekuwa nominees. Sasa jukumu lilobaki tu ni kuhakikisha kwamba wanampigia kula na kuhakikisha kwamba jamaa anaileta hii tuzo Tanzania. Kupitia MTV EMA imekuwa ni kawaida kwa msanii Diamond Platnumz kuonekana kupitia nominees. Tunafahamu kwamba alishawahi kuchukua hizi tuzo tatu kupitia MTV EMA, lakini kadiri time zinavyozidi kwenda ni kama vile jamaa wanatoka kupitia hizi tuzo, kwa sababu kuna misimu inapita msanii Diamond Platnumz anakuwa sio nominees kupitia hizi tuzo, lakini kwa mwaka 2023 ni kama vile MTV EMA kona kuna nafasi ama kuna namna Diamond Platnumz ameweza kufanya vizuri kabisa kwa mwaka 2023 na anatakiwa kuonekana kupitia jukwaa la MTV EMA ambalo linafanyika kule nchini Marekani. Tunafahamu mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wenye blessing kwa msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu sisi Day One ametuachia na record joint ya Tapita ambayo imepata mapokezi makubwa sana, lakini hajakaa kimya, akaachia Zuena, bila kusahau My Baby, moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri kabisa kwa mwaka 2023. Lakini kukaa kuna mwendelezo kwa msanii Diamond Platnumz kuachia new joint, new joint. At this time tunazungumzia Overdose, ikiwa ni moja kati ya ngoma ya mwisho kabisa kuachiwa na msanii Diamond Platnumz kupitia digital platform mob ambazo anatumia kwa ajili ya kuuza muziki wake. Sasa Diamond Platnumz alitoa nasi kwamba mwaka 2023 ni mwaka wa mabalaa na huu ni mwezi wa 10. Sasa tusubirie mpaka mwaka ukikata ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa zile ambazo ameweza kutuahidi kupitia mitandao ya kijamii kwamba mwaka 2023 ni mwaka wake, na pia tumeona kwamba ni mwaka wake kwa sababu kuna ngoma nyingi sana ambazo ameweza kuziachia, lakini pia ni ngoma ambazo zimepata mapokezi makubwa sana, ngoma ambazo zinaishi kupitia maeneo mbalimbali na watu wamezielewa kwa namna moja ama nyingine. Bana, Diamond Platnumz kupitia jukwaa la MTV EMA, support ni kubwa, cha kufanya simple tu kwenda kupiga kura ili hizi tuzo iweze kurudi Tanzania, lakini pia Iweze kupeperusha ile flag ya Tanzania kimataifa. Po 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 eba mimi ni Jackson Jembele Bizmani na kwa imeka safi kabisa. Hii hapa ni Njaro Media. Sisi ni wakali wa update. Till the one tunakusogezea zile zote kali, zile updates za kinyama kabisa.